Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Day. Somo langu ni fupi sana kwako leo, lakini nataka niseme na wewe namna ambavyo nguvu ya maombi inaweza ikakutoa katika majaribu yako. Namna ulivyoishi hapa duniani, lazima utakutana na vipindi tofauti tofauti katika maisha yako. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, umekata tamaa kwa sababu ya majaribu. Jaribu ni nini? Ni mtihani ambao Mungu anampa mwanadamu au shetani anauleta katika maisha ya mtu ambaye ameamua kumtegemea Mungu. Lakini nikutie moyo wewe unayetazama asubuhi ya leo, umepitia mambo mengi, umekutana na majaribu mengi, lakini iko neema ya Mungu ya kutushindia majaribu. Unaweza kushinda majaribu kwa kuomba, kwa kusamehe, kwa kupuuza vitu fulani fulani. Mitihani na majaribu haitoacha kuja katika maisha yetu, kwa sababu ili tumsogelee Mungu zaidi tutajaribiwa, kwa sababu Yesu alijaribiwa. Lakini neno la Mungu linasema jaribu halikuwapata ninyi, bali Mungu hufanya na mlango wa kutokea. We ambaye unanitazama unasema, mtumishi unaongea nini? Ninaumwa. Mtumishi unaongea nini? Nina madeni. Mtumishi unaongea nini? Nimeomba, nimefunga sana, nimetoa sana. Nataka nikwambie yuko Yesu peke yake ambaye anaweza kukushindia jaribu lako. Unaweza kutoka katika jaribu kwa maombi. Unaweza kutoka katika jaribu kwa kusamehe, kukubali, kuachilia. Unaweza kutoka katika jaribu kwa neema ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura 22 mstari wa 40, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msije mkaingia majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao, akatupa kiasi cha kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yako bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu unanitazama, umepita kwenye wakati mgumu, malaika atakutia nguvu leo, asubuhi ya leo. Unapotoka kwenda kwenye shughuli zako, tamkia asubuhi yako ukisema, Yesu nitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona una uchungu, una huzuni, una maumivu, mwambie Yesu nitie nguvu. Mwambie malaika wa Bwana uliyetumwa kwa Yesu kamtia nguvu, nitie nguvu. Bwana asifiwe. Na tunaona kwenye mstari wa 18 Luka 1 anasema kwa mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala asikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi amchi Mungu wala ajali watu, naye kwa muda alikataa. Akasema ijapokuwa kwa kuwa mimi ni mjane, aniudhi nitampatia haki yake. Anamuelezea kadhi ambaye alikuwa ajali watu. Inawezekana umeingia kwenye jaribu lako wewe kwa kutokujali watu, kwa kutokuthamini hisia zao. Mungu akutie nguvu. Wewe ambaye unaumwa, Mungu akutie nguvu. Unapokazana kumpenda Mungu na kumsogelea Mungu, ni lazima utajaribiwa. Jaribu linakuja kukuinua imani. Jaribu linakuja kukusogeza karibu na Mungu. Jaribu linakuja kukuonyesha ukuu na utukufu wa Mungu. Jaribu linakuja kukupa mbinu mpya ya namna ya kuishi. Na baada ya jaribu kuna muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wako watu wengi ambao wamepita katika jaribu. Simama imara. Kubali Mungu akuongoze, akupitishe yeye. Biblia inasema kwenye Luka 12:35 anasema viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi kama watu wanaongojea Bwana arudi harusini. Heri watumwa wale ambao atawakuta wanakesha. Unaweza kutoka katika jaribu lako kwa kukesha, si tu kanisani, pale ambapo unaishi, ukaamka usiku ukasema na baba yako, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema mimi dini yangu hainiruhusu. Hapana. Popote utakapomuita Mungu ataonekana kwako. Ukisoma Isaya 40 ile mstari wa 31 anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, wala hawatachoka. Naomba katika jaribu lako Mungu akupandishe juu kama tai juu ya maadui zako. Unapokuwa katika jaribu, msubiri Mungu. Kuna wakati jaribu linakuja kukupandisha viwango vya imani, kukupa strengthen ya rohoni. Jaribu linakuja, naweza kuletwa na shetani, na nitakuombea asubuhi ya leo. Na wewe unapotoka na unapoona unajaribu mbele yako, hebu tamka ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Jitamkie ushindi wako. Watu walipita katika majaribu, lakini hawakumwacha Mungu. Unapopita katika jaribu, usiabudu miungu mingine. Ili utoke katika jaribu, usiabudu miungu mingine. Ukisoma Luka Kutoka sura ya 20, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukiwa katika jaribu, jiepushe kuenda kutumikia mizimu, kutumikia miungu, kutumikia watu ambao utawasujudia wakupe pesa. Yesu hakumsujudia shetani ili ampe fahari yote. Ninakuombea wewe ambaye umeingia katika majaribu yaliyosababishwa na watu, Bwana akusaidie. Haleluya. Nasema Mungu akusaidie. Asubuhi ya leo unapoondoka, hata kama uko kwenye jaribu, hebu tamkia asubuhi yako ya kwamba niko kwenye jaribu, lakini Yesu atanitia nguvu. Nami nakuombea Yesu akutie nguvu, malaika wa Bwana akutie nguvu katika jaribu lako. Unapokuwa katika jaribu, usisujudie miungu mingine. Unapokuwa katika jaribu, msubiri Mungu, atakutoa tu. Haleluya. Ni kuna wakati wa kujibiwa na Mungu. Unapokuwa katika jaribu, kaa katika mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipoondoka akawajia wanafunzi wake akakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Unapokuwa katika jaribu, usilale usingizi mpaka upate suluhisho. Pokea hiyo neema. Bwana asifiwe. We ambaye umekuwa katika majaribu, jua tunaishi katika maisha ya mashindano. Tunaishi katika maisha ya mashindano. Roho za mizimu, roho za ukoo, ulimwengu unakuvuta ili uweze kuingia katika majaribu. Lakini tunaye Mungu ambaye yuko juu ya kila kitu, ambaye anakutoa. Na wewe unayenitazama asubuhi ya leo katika jaribu, tamkia asubuhi yako ya kwamba hata kama niko katika jaribu, ninatoka kwenye hilo jaribu, maana Yesu alitoka. Biblia inasema malaika wa mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naomba malaika wa Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Pokea neema. Unapokuwa katika jaribu, omba. Unapokuwa katika jaribu, usiabudu miungu mingine. Unapokuwa katika jaribu, endelea, Mungu atakutoa kwa wakati wake. Pokea hiyo neema na Bwana akushindie kila jaribu linaloinuka kwenye maisha yako mwezi mitatu iliyopo mbele, katika jina la Yesu pokea ushindi. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.